Habari, mambo vipi mzee wangu?
Fresh, niambie.
Safi. Bwana, mechi imemalizika kati ya Simba na ASEC Mimosas. Unaonaje game na, wapi ASEC Mimosas walipatia na wapi Simba walikosea? Nadhani umeona ASEC Mimosas ameondoka na pointi 3 na goli 3. Wapi Simba walikosea au benchi la ufundi lilikosea wapi?
Simba kwa namna moja nyingine nadhani bahati kwanza haikuwa yao, tukisema tuzungumze katika kiufundi, kwa sababu plani ya mwalimu ambaye aliingia nao ilikuwa ni kucheza na alifanikiwa. Dakika zote 90 Simba walicheza mpira. Kipindi cha kwanza aliongeza position kwa 55 kwa 45, lakini kipindi cha pili ikawa hivyo hivyo. Kwa hiyo jinsi gani unaona Simba waliingia kwa kucheza. Na ASEC licha ya kwamba walipata alama tatu muhimu na magoli matatu, ni magoli mengi, nadhani umahiri wa Aishi Manula umeokoa pia Simba kuingia katika kipigo kikubwa, huenda angeweza kupoteza kwa goli 5, lakini ameonyesha kwamba yeye ni golikipa aina gani. So far plan ya Simba nadhani nikasema Pablo, kuna vitu sometimes waga na misunderstand kwenye selection ya kikosi. Ukitazama kulikuwa hakuna haja ya kuanza na Bernard Morrison nje. Nimekuwa nikizungumza siku hadi siku zinavyokuwa zinaenda. Umeona jinsi gani ambavyo Bernard anapokuwa anacheza na Pape Ousmane Sakho kunakuwa kuna impact kubwa. Tumeona kipindi cha pili baada ya kupata ya kufanya mabadiliko ya wachezaji watatu kwa wakati mmoja. Taddeo Lwanga anaingia kwenye kikosi, lakini Peter Banda pamoja na Bernard Morrison. Unaona jinsi gani ambavyo Simba walivyokuwa wanacheza, wanafika golini licha ya kutengeneza nafasi nyingi zaidi. Nadhani ubora wa ASEC kuanzia katika eneo la ulinzi mpaka juu umewasaidia ASEC. Ni watu ambao hawatumii sana muda mrefu kucheza mpira. Wanachokifanya wao ni kutafuta alama tatu na matokeo. Na hii si tu katika mchezo huu. Nilitazama mchezo dhidi ya RS Berkane ambao walishinda goli 3-2 pia nyumbani. Unaona RS Berkane wako wanaongoza kwa position, lakini wao wanahitaji zaidi magoli. Mikimbio yao imekuwa ni mikimbio sahihi sana katika sehemu ambazo Simba amekuwa akiziachia. Yaani kama watu ambao wanatumia mchezo wa counter attack wamekuwa hawachezi zaidi ya pasi 5 mpaka kufika katika lango la mpinzani. So far kundi ni gumu. Kundi ni gumu sana na kwangu nikisema nizungumzie swala la kundi ni gumu, ukitazama hata linki na jinsi ambavyo msimamo ulivyo, mtu ambaye yupo juu na alama 9 ambaye ni ASEC mwenyewe ambaye ndo anaongoza kundi kwa sasa, ambaye anafuatiwa na RS Berkane mwenye alama 7, tofauti ya magoli na Simba ambao pia wana alama 7, lakini US Gendarmerie wao wana alama 5. So far na kwangu mimi naweza nikasema advantage kubwa na hapa wale ambao wanamaliza nyumbani. So far nyumbani, kila anapocheza mtu nyumbani anakuwa na advantage kubwa, na tumeona Simba amepoteza nyumbani, amepoteza ugenini ambako ASEC ni nyumbani, lakini Simba alipata matokeo kwa ASEC akiwa nyumbani. RS Berkane alishinda kwa Simba akiwa nyumbani na akaja akapoteza akiwa nyumbani. Kwa hiyo kwangu naiona Simba ikienda kufuzu kwa asilimia 55 kwa 45. Nikisema 45 kwa 55 na hapa asilimia 5 kwa sababu wanapocheza nyumbani Simba wanakuwa wana handle sana pressure, wanakuwa wanapeleka sana pressure katika lango la mpinzani. Na naamini uwepo pia wa mashabiki utaongeza kitu, naamini pia morali itakuwepo kwa sababu ni mchezo muhimu sana ambao hawahitaji Simba kupata alama moja, alama tatu ndio ambazo Simba zitampeleka katika hatua ya robo finali. Lakini kwa RS Berkane na ASEC Mimosas ni mechi ngumu sana, lakini pia ndio ile ile RS Berkane anacheza nyumbani, anamaliza nyumbani, anahitaji zaidi pia naye alama tatu, kwa sababu alama moja inakuwa pia haimsaidii kitu, naye anafikisha alama 8. Kama Simba atashinda, manake anatoka RS Berkane na ASEC Mimosas ndo anaingia katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo Simba wasibweteke, wasijue kama, kwa sababu nilimsikia Ahmed Ally jana akizungumzia kwamba wanakwenda kufuzu nyumbani. Ni kama vile kujipa imani, kwa sababu ni haki yake kuzungumza kama msemaji, lakini maandalizi ndio ambayo yatadhihirisha ubora wa Simba kumaliza mechi nyumbani, na nitegemee kuona Simba akifuzu. Itakuwa ni kitu kibaya sana Simba akatolewa kwa katika hatua hii ya makundi, japo ndio mpira ulivyo, kwa sababu pia katika hatua ya klabu bingwa Afrika alitolewa na Galaxy nyumbani. Ni kitu ambacho wengi kiliwashangaza sana, kwa sababu unashinda ugenini unakuja unapoteza nyumbani, hayakuwa matokeo mazuri kwa nafasi ile. Lakini USGN pia ana nafasi. Yaani I mean kundi hili limekaa katika nafasi ya kimaajabu, kwa sababu ukitazama statistics za timu zote, linki ambavyo jinsi ilivyo, USGN anachokiomba kwa sasa yeye ni RS Berkane apoteze, I mean ashinde au apoteze. Yaani matokeo ambayo yatamfanya yeye afuzu ni matokeo ya aina moja tu, RS Berkane afungwe. Ndio yeye afanyaje aweze kufuzu. I mean afungwe, kwa sababu akifuzu RS Berkane, hata USGN akimfunga Simba hawezi kufuzu. Kwa imani yeye atakuwa na alama 8, nikimaanisha RS Berkane atakuwa 10 kwa sababu sasa hivi ana alama 7. Kama RS Berkane atashinda yeye, manake atakaye kwenda katika hatua ya robo finali atakuwa ni RS Berkane pamoja na ASEC Mimosas ambaye ana alama 9. Kwa hiyo matokeo ya US Gendarmerie yeye kushinda ni matokeo ya RS Berkane kupoteza nyumbani, kitu ambacho Naona dabi ambazo zinakwenda kuweka historia katika kundi, na mimi naamini na utabiri wangu atakayeweza kufuzu katika kundi hili kwenda katika hatua inayofuata namuona kucheza fainali. Sijui kwenye upande wa ubingwa, lakini namuona kucheza fainali kwa sababu ni kundi ambalo linavutia sana kuendelea kulifuatilia.
Sawa, kiufundi. Kipindi cha kwanza kimemalizika, Simba anaongoza position, lakini shot on target ni moja.
Yes. Yeah.
Kiufundi unaionaje hiyo?
Yeah, ndo ni maana nikakwambia kwamba Simba walifanikiwa kucheza na lakini hawakufanikiwa kusema kupush mashambulizi moja kwa moja. Bato ya Kibu Dennis kwangu sikuitegemea jana katika mchezo, kwa sababu Kibu tunajua ametoka kwenye majeruhi muda sio mrefu, hana hata mechi tatu, mechi fitness yake. Sidhani mwalimu kipi ambacho alienda kukiwaza. Na mimi nimekuwa nikishangazwa sana na selection ya mwalimu kusema kweli. Kila siku nimekuwa nikizungumza hili swala. Nimekuwa nikiona kitu cha kipekee sana ambapo anacheza mtu kama Bernard Morrison na Sakho. Ni watu ambao wamekuwa wakipush sana na wamekuwa na advantage sababu jinsi ambavyo wanacheza aina ya mpira wao, ukitazama wanakuwa ni watu ambao wana uwezo wa kumiliki mpira na kutembea na mpira katika mikimbio sahihi na kutengeneza nafasi kwa wengine kwa ajili ya kupata mikimbio ambayo ni sahihi kwa nafasi tofauti tofauti. Umeona hata Mugaru ameingia kwenye kikosi, lakini performance si ile ambayo alikuwa nao Mugaru tunamfahamu, kwa sababu majeruhi nadhani yatakaa yamemwasili kwa namna moja ama nyingine. Lakini huwezi kuwakosoa Simba bila kuwasifia ASEC Mimosas katika nafasi yao ya ulinzi. Imefanya kazi kubwa sana. Muda mwingi walikuwa wanafika kwenye wachezaji wa Simba wanapokuwa na mpira. Umekuwa ukiona Simba walikuwa wanacheza sana eneo la katikati na eneo la nyuma, lakini kwenye kufika kwenye lango la mpinzani inakuwa ni ngumu sana. Wanakuwa wana marking ambazo ni wanaweza kusema zina usahihi wa namna moja ama nyingine, kwa sababu hata ukitazama penalti ambazo walikuwa wanasababisha Simba ni marking mbovu ya mabeki, I mean. Hata kama ulivyoona baada ya kutoka Inonga bado wao hakuonesha kile ambacho amekuja kukikosoa ambacho kwa kinafanywa na Inonga.
Hapo hapo nilikuwa nataka kusema kitu. Yani mabeki wa RS Berkane walipokuwa wakifika ASEC Mimosas jana, washambuliaji wa Simba walipokuwa wakifika kwenye goli la ASEC Mimosas ilikuwa ni kuna shida moja.
ASEC Mimosas.
Hawakuwa kutengeneza nafasi nyingi za kuweza kuzitumia na kuweza kushinda.
Yes.
Lakini washambuliaji wa ASEC Mimosas wakifika golini kwa Simba walikuwa wana hatari sana.
Ndio.
Na umeona imeweza kusababisha wakapata penalty mbili na wameweza, sidhani kama wao ni wapigaji wazuri wa penalty na imesababisha mpaka kukosa penalty ndio.
Mbili, yes. Kwa mwisho. Yes.
Japo wamefanya golikipa ifanya kazi nzuri sana na hilo itabidi tuweze kumshukuru, lakini wewe unaizungumziaje sana kiufundi? Wamefanya makosa mengi sana wale mabeki kama kina Inonga na nini, unalionaje hapo?
Yeah, kwenye safu ya ulinzi ya Simba bado kuna shida. Kuna shida katika eneo la ulinzi. Nadhani mwalimu anahitaji pia kulifanyia kazi. Ukitazama mchezo wa mwisho ambao wanakuja kucheza ni mchezo ambao ni muhimu sana. Na nadhani ukitazama jinsi ambavyo hata magoli yalikuwa yanapatikana, si magoli ambayo unaweza ukasema ni ya moja kwa moja kwamba ukasema kwamba ASEC walikuwa wanatengeneza nafasi zenye ubora kwamba yes wameshindwa, lakini mpira upo kwa ajili ya makosa. Unapokosea mwenzako anakuadhibu, na ndio maana wameweza kuadhibiwa kutokana na makosa yao Simba. Ukitazama hata magoli ambayo yamefungwa, goli la kwanza, goli la pili, marking mbovu ya beki, anamwachia mchezaji, golikipa anashindwa kufanya save. So far nadhani ni kitu ambacho mwalimu anahitaji kukifanyia kazi katika siku za karibuni, kwa sababu mchezo wa mwisho naamini USGN si kwamba watakuja tu kwa sababu ya kukamilisha ratiba, na wana nafasi, kwa sababu huenda wakati wanapokuwa uwanjani matokeo kule yakawa yanabadilika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu jana tumeona mpaka dakika ya 80 I mean RS Berkane alikuwa nyuma kwa goli 2-1, lakini mwisho wa siku akaja akasawazisha na ngoma ikaenda sare ya goli 2-2. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo hata USGN wa ASEC Mimosas wana uwezo wa kwenda kupata matokeo ugenini, na USGN kama atapata matokeo alama 3 anaweza pia akafuzu. Lakini kiufundi safu ya ulinzi ya Simba jana pia ilifanya makosa mengi sana, na ndio maana hata washambuliaji wa ASEC walikuwa wana relax wamefika katika eneo la Simba, wanacheza pasi mpaka katika eneo la Simba, na hii ilikuwa inawapa sana confidence washambuliaji.
Ndio.
Ukimwona Kanoti ambaye alikuwa ni mmoja wa wachezaji hatari sana katika nafasi ya ushambuliaji.
Sio kwamba washambuliaji wa ASEC Mimosas wamewasababisha mabeki wa Simba wafanye makosa.
Yeah, hicho si ndio nakwambia kwamba unapokuwa unafanya kosa mwenzako anazidi kukuadhibu kutokana na makosa yako. Kwa kifupi, jana safu ya ulinzi ya Simba pia kulikuwa kuna makosa mengi yalikuwa yanafanyika, hayakuwa na tuseme kwamba unaweza ukailaumu, lakini pia katika eneo la katikati kipindi cha kwanza kilikuwa kuna vitu ambavyo vilikuwa vina misunderstand sana katika sehemu ambapo alikuwa anacheza Mkuli pamoja na Ali Bwalya. Ndio maana umeona kwamba selection ya mwalimu sidhani waga anawaza nini, kwa sababu Ali Bwalya hatukumuona sana muda mrefu uwanjani, na nadhani mwalimu ana yani kama Pablo bado hajapata first 11 ambayo anaiamini moja kwa moja. Kila siku kikosi kimekuwa kama kina rotate hivi.
Okay, kwa nukuu ya msemaji wa Simba, wao wanasema wanakuja kumaliza mchezo nyumbani. Na ili uweze kufuzu kwenye hili kundi ni lazima ushinde ugenini, basi utoke hata na alama moja. Lakini kama tulivyoangalia mechi tatu zilizopita, unaonaje?
Simba amekuwa akienda, alikuwa ni ngumu sana kushinda ugenini na huwa anapokea kipigo kikubwa sana. Hii kwako unaionaje?
Yeah, ukitazama michuano hii kiuhalisia unaweza ukasema kila mmoja anahitaji kushinda nyumbani kwa sababu nyumbani ni advantage kubwa, lakini ugenini tunatafuta sare. Tukikosa sare basi I mean matokeo tutakayotokea tutayapokea, lakini target kubwa ya mwalimu anapokuwa katika uwanja wa ugenini ni kupata alama moja, kwa sababu unapocheza ugenini tofauti na unapocheza nyumbani. Ugenini unacheza kwa kudefense zaidi, kwa kuweza kujilinda zaidi, tukipata nafasi tutumie, lakini unapocheza nyumbani hakuna cha kupoteza, tupo nyumbani, kila kitu ni chetu, na wakati wa kutafuta matokeo kwa ajili ya kwenda katika hatua inayofuata. Na ndio maana nakwambia na hapa nafasi Simba, kwa sababu tumeona Simba anapokuwa nyumbani, haijalishi amepoteza, haijalishi yapoje, wana push, wanacheza mpira na wanatafuta matokeo kwa namna yote ile.
Okay, kwa uzoefu wako unaiona Simba kufuzu, na kama unaiona Simba kufuzu kwa njia gani? Yaani tuelekee sasa kwenda kumaliza hili kundi. Kwa uzoefu wako unavyoiona Simba mbele na unavyoona hizi pointi zilivyotokea na hili kundi ni gumu.
Yeah, mimi naiona Simba kufuzu 55% kwa 45 kama nilivyokuambia, nikimaanisha 55%, 5% na hapa juu kwa sababu ya advantage ya kucheza nyumbani.
Okay.
Lakini ukitazama game bado haikuoneshi moja kwa moja kwamba Simba anafuzu kwa namna gani ama vipi. Kikubwa ni maandalizi na mwalimu kuandaa wachezaji kisaikolojia na selection ya kikosi ambacho kitaamka salama siku hiyo, watakopa majukumu ya kubeba dhamana ya klabu ya Simba na taifa waweze kuitumikia vyema, kwa sababu one mistake one goal.
Okay.
Unapocheza na timu kama USGN ambayo ina wachezaji wazuri kama Adebayo ambaye anaimbwa sasa hivi sana katika ligi, anaimbwa pia katika baadhi ya vilabu hapa nchini Tanzania kwamba huenda akawa ni mmoja wa wachezaji ambao wataingia katika kinyang'anyiro cha usajili katika baadhi ya vilabu vikubwa hapa nchini Tanzania.
Ligi kuu. Ndio.
Na nadhani kila mmoja anatamani kumuona Adebayo akicheza katika timu yake. Ni mchezaji ambaye ni msumbufu sana.
Ndio.
Jana tumeona ametupia goli mbili zote ambazo amefunga dhidi ya RS Berkane ni yeye ambaye amefunga.
Peke yake.
Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambaye ni mchezaji wa aina gani. So far mimi kwangu natamani kuona katika mchezo wa mwisho moja kwa moja Pablo akimwamini Bernard Morrison kuweza kuingia katika kikosi, huenda kuna kitu ambacho kitaongezeka na nadhani Simba atapata matokeo mapema tu.
Okay, mimi nafikiri nikushukuru kwa muda wako, nadhani asante.
Yes.
Au kama kuna chochote cha kumalizia?
No, mimi sina chochote kikubwa tu ni Watanzania tu waunge Simba mkono kuhakikisha anafuzu, kwa sababu itakuwa si rekodi nzuri katika miaka ya karibuni. Unajua mpira ili uendelee kukua ni lazima pale unapoishia basi uje uanzie pale kwenda mbele. So far Simba inabidi afuzu hapa kwenda hatua robo finali ili tuende nusu finali, na nadhani kama Simba ataenda katika hatua robo finali this time atafika nusu finali.